Up with you earlier, you said hawako wameamka vizuri, but I'm hoping now they are up and about and ready to go. Mike?
Yeah, thank you Ann. Umesema ni mimi na wewe na mimi hapa pia niko na watu wa bodaboda. Yeah, remember it's a budget ambayo imesemekana itakuwa ni budget ya Mkenya mdogo, Mkenya wa kawaida, ni kumuinua yule wa chini kwenda juu. As we said all earlier, ni bottom up. And I have the boda boda guys, they're gonna tell me maybe what are some of their expectations on this budget. Tukianza na wewe, ukianza na majina yako, tuambie pengine unatarajia nini katika bajeti hii ya leo?
Kwa majina naitwa Waihenya Wathuku na mimi ni mkaaji hapa Nakuru. Mwanzo siwezi sema kwamba nina matarajio mengi katika hii serikali ama katika hii bajeti ya mwaka huu, kwa sababu bajeti zingine zimedhihirisha hii serikali wakati ilikuwa inaingia katika ushukani ama ilikuwa inaomba kura, ilisema ya kwamba ni ya mwananchi ule wa bodaboda kama sisi na ule mama mboga na wale watu wa chini na wa mkokoteni na hao kama vile walivyosema. Na ningetaka kusema ya kwamba hao wakiingia kwa serikali walikuwa ya kwamba wameshutumu serikali ambayo ilikuwepo, ambapo William ndiye alikuwa naibu wa rais wakati ule, na akapea watu matarajio makuu sana ya kwamba akiingia maisha yatakuwa mazuri, lakini tangia aanze mpaka wakati huu maisha yameendelea kupanda kila uchao. Kwa hivyo wakati huu hatuna matumaini makubwa sana. Ukiangalia katika sekta kama yetu ambayo ni ya bodaboda, mafuta ya petroli wakati huu yameenda mpaka shilingi 200 na kwa hivyo na ilitoka shilingi 150 yeye akiingia. Kwa hivyo sidhani hata saa hii ni kama hawana nia nzuri ama hawana mpangilio mzuri ambao wanao ambao ni wa kuinua huyo mwananchi ambayo walisema ya kwamba
Road maintenance levy ilipunguzwa kwa shilingi 1 na senti 50. Tunatarajia pengine endapo basi bei mpya za mafuta zitakuwa zinatoka, mafuta yatakuwa yanapungua, manake road maintenance levy ni mojawapo tu wa vitu ambavyo huwa vina determine ile bei ya mafuta. Kwa hiyo mafuta yatapungua. Ni bajeti tu ambayo inatarajia kumpunguzia mzigo mwananchi. Kwa maoni yako, sekta ya elimu na sekta ya afya ni baadhi ya sekta ambazo zimepewa nafasi kubwa katika bajeti hii. Unadhani elimu hapa nchini itakuwa inanyooka na sekta ya afya pia?
Hayo pia ni mambo mengine ambayo yamekuwa changamoto sana kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu ukiguzia mambo kwanza ya elimu, hata saa hii ni asubuhi, ukienda hapa utaona wale watoto wamelala hapa. Miaka imepita hapa hakukuwa na watoto. Wakati wa Matiang'i na Magoha hawakukuwa na watoto ambao wanazurura mitaani. Ni kama maisha yamekuwa magumu hata kwa wazazi, upande wa elimu hata upande wa elimu hata wazazi wameshindwa kumudu kuwapeleka watoto shuleni. Angalia hata saa hii watoto saa hii wako nyumbani, mashule kadhaa yamefungwa, lakini ukiangalia serikali vile ambavyo inachukulia jambo hilo, inalichukulia tu ni kama kimzaha mzaha, ati ya kwamba oh, ni watoto tu wachache ambao wameenda. Huyo hata mtoto mmoja kukosa kusoma ni hasara kubwa katika nchi. Na hii Singapore ambao tunasema tunaenda, ni Singapore gani? Ni Singapore ambayo wagonjwa wanaenda hapa hospitali wanakosa matibabu, ambapo jana niliona hata hao wenyewe wamesema, sijui ni PS wa nini jana alisema ati ya kwamba yale mahospitali yatakuwa yakipatikana, ati anaambia mgonjwa aende anunue dawa, ati atakuwa akichukuliwa hatua. Tumefika hapo sababu ya uongozi mbaya na sababu ya hii serikali wale ambao wanaishauri ni kama watu pia wanataka kuchangia ianguke kabisa. Na hii serikali mahali imefika ni kama haina, haiwezi nusuru sasa.
Asante. Acha tusikie kutoka kwa mwingine.
Amesoleka.
Kwa maoni yako, pengine unatarajia nini kutoka kwa bajeti ambayo itakuwa inasomwa leo? Ni vitu gani ambao unatarajia viweze kuangaziwa zaidi?
Kwa majina.
Informed by, I think many of these people who are commenting have not looked at the details of the budget to just determine what has caused the budget to go to 4.8 trillion. If you